Asante Mheshimiwa Salma Kikwete na Mheshimiwa Kemirembe Lota.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa hii. Bodaboda ni kitu chema na bodaboda imerahisisha usafiri. Bodaboda imesaidia sana kuleta ajira kwa vijana wa taifa letu la Tanzania. Mheshimiwa Spika, pamoja na mafanikio hayo, lakini kuna changamoto zinazoweza kujitokeza pale inapotokea bodaboda imesababisha ajali barabarani. Baadhi yao kwa muda mfupi wanajaa eneo la tukio na hatimaye kuweza kuchukua hatua za papo kwa papo, na matokeo yake wanaweza kusababisha vifo. Je, serikali inachukua hatua gani juu ya kutoa elimu kwa waendesha bodaboda kwamba wasichukue hatua za mkononi?
Majibu ya swali hilo muhimu, Mheshimiwa Naibu Waziri. Ni kweli ukitokea tu tatizo wanajaa pale inakuwa shida.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Salma Kikwete, swala zuri na swala muhimu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli matukio kama haya yamekuwa yakitokezea na ni matukio ambayo yanasikitisha sana na hakubaliki katika jamii iliyostaarabika kama jamii ya Watanzania. Na kwa hiyo naendelea kutoa wito hapa. Kwanza nachukua fursa hii nikitumia jukwaa hili la Bunge kama ni moja katika njia ya elimu kwa waendesha bodaboda wote nchini kuepuka kuchukua sheria mkononi, na wale wote ambao wamekuwa wakifanya hivyo hatima yao haijawa njema. Kwa hiyo sidhani kama kuna mwendesha bodaboda ambaye anataka hatima ya maisha yake ishie gerezani au ishie kwa kuhukumiwa hukumu ya kunyongwa kwa kusababisha mauaji yasiyokuwa na lazima. Kwa hiyo niendelee kusisitiza kwamba utaratibu wetu wa utoaji wa elimu kwa bodaboda utilie maanani na mkazo zaidi katika eneo la kuhakikisha kwamba waendesha bodaboda hawachukui sheria mkononi inapotokea matatizo ya usalama barabarani na kuacha vyombo na sheria za nchi zifuate mkondo wake.